Za jioni mtazamaji, na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo Julai 16, 2025. Kwa nami Pendo Golton na kusogezea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Askofu Josephat Gwajima amesema haoni uhusiano wowote kati ya kufungwa kwa kanisa lake na kauli alizowahi kutoa kuhusu vitendo vya utekaji, akieleza kuwa alizungumza kwa nia ya kutoa ushauri na kutaka haki itendeke. Akizungumza na wanahabari katika njia ya mtandao, Gwajima amesema kwamba maoni yake kuhusu masuala ya utekaji yalilenga kuchochea mjadala wa kitaifa kuhusu haki na usalama wa wananchi, isiyo kupinga mamlaka au kuhusika katika masuala ya kisiasa.
Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 24 ya mwezi wa 5 niliongea na nyinyi kuhusu kutekwa kwa watu katika nchi yetu na ushauri wangu kwa taifa. Na hiyo hotuba yangu ikasababisha kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church likafungwa na makanisa mengine zaidi ya 2000 yakafungwa. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 2000 na maaskofu wetu zaidi ya 32 hawana kazi kwa sababu makanisa yamefungwa kutokana na hotuba ambayo nilizungumza tarehe 24 na nyie waandishi wa habari. Ninahisi kwamba watu hawakunielewa kwa sababu mimi nimezungumza kwa habari ya utekaji na ushauri, alafu kanisa likafungwa. Sasa nimezungumza utekaji lakini kanisa likafungwa. Sasa sijaelewa kuna uhusiano gani. Ninahisi labda hawakunielewa vizuri. Nataka nifafanue leo vizuri zaidi, kwa sababu it doesn't hold water. Mimi nimeongea utekaji katika nchi yetu na ushauri wangu, alafu ikasababisha kanisa likafungwa. Kwa hiyo ninahisi kwamba labda watu hawakunielewa vizuri. Ndio maana leo nimeona katika ukumbi huu nizungumze nanyi tena, nijaribu kufafanua tena, nione kama nitaeleweka vizuri zaidi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na mazumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: zumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa naanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, mazumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: zumuni mojawapo, malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni mazumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza, kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama hivyo mazumuni ya katiba yake. Kwa hiyo tunabanana humu humu ndani. Kwa hiyo leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua vizuri. Nilisema kwamba ili kukomesha mambo haya ya utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi: haileti sense kuona watu wanatekwa. Ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawa sawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa. Nilisema hivi, haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara.
Wananchi wamenufaika na mradi mpya wa usambazaji wa maji kutoka tenki la Bangulo. Wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutatua changamoto na kuleta upatikanaji wa maji safi na salama. Wakizungumza kwa nyakati tofauti mara baada ya kukabidhiwa vifaa vya kuunganishiwa huduma za maji, wananchi hao wameeleza fursa yao na kueleza kuwa huduma hiyo imekuwa mkombozi mkubwa kwao, hususan katika maeneo ambayo kwa muda mrefu yamekuwa yakikabiliwa na ukosefu wa maji. Kwa upande wake, meneja wa DAWASA mkoa wa Kinyerezi, Injinia Robert Mugabe amesema kuwa mradi huo unalenga kusambaza maji na kutatua kero ya maji kwa wananchi na wilaya ya Ilala, Ubungo jijini Dar es Salaam, hasa katika maeneo ya Kifuru, Saranga, Mbaramba Mawili, Bonyokwa, Kinyerezi, Segerea na Tabata.
Mimi naitwa Dionisia Ngovi. Nashukuru sana nimepata maji. Sina tena shida ya maji, tunapata maji masafi, maji matamu. Tumepata mtu wa kutoa ndoo kichwani. Sasa tunapata maisha mazuri bila shida.
Kwa majina naitwa Juma Nurudini Zahabu. Kwa kweli nashukuru kwa zoezi la leo la kuweza kutuletea huduma ya maji katika eneo la King'anzi, na hivi ninavyosema naelekea kwenda kufungiwa na fundi. Nashukuru kwa kweli kwa zoezi hili lililofanyika.
Kwa majina naitwa Mary Fabian, mkazi wa eneo hili la King'azi, King'azi A. Nina makazi na ni mfanyabiashara eneo hili. Sema ukweli, tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu, umekuja kutukomboa kwa kweli. Mwanzo tulikuwa tunatumia maji ya mvua, maji ya chumvi ambayo pia ilikuwa ni gharama kubwa kwetu, lakini kwa ujio wa mradi huu hata bajeti zetu za familia zimesaidiwa.
Kwa majina naitwa Robert Mugabe, ni meneja wa DAWASA mkoa wa Kinyerezi. Tupo hapa katika mradi wetu mpya wa kusambaza maji wa tenki la Bangulo ambao umezinduliwa mwaka huu kwa ajili ya kuja kutatua kero za maji kwa wakazi wananchi wa wilaya Ilala pamoja na wilaya ya kusini ya Ubungo, ambapo tunahudumia maeneo ya Kifuru, Saranga, Malamba Mawili pamoja na sehemu ya Bonyokwa, lakini kwa upande wa Ilala tunahudumia Kinyerezi, Segerea pamoja na sehemu za Tabata. Lengo la mradi huu lilikuwa ni kuja kutatua kero ya maji kwa wateja ambao tayari wapo walikuwa wanapokea maji kutokea upande wa Kimara, lakini pia tumeshakwenda mbali, sasa hivi tumeanza kuhudumia na wateja wapya ambao walikuwa hawajawahi kuwa kabisa na maji katika maeneo haya ya wilaya ya Ilala, hasa huku kusini, maeneo ya Bangulo, maeneo ya King'azi A, King'azi B pamoja na Kifuru, ambapo tayari tumeshalaza mitandao na tumeweka madawati kwenye ofisi za serikali za mitaa kwa ajili ya kukusanya maombi yao na kuweza kuwahudumia, na ni zoezi ambalo linaendelea mpaka sasa. Hata leo pia tulikuwa tunahudumia wateja wa eneo la King'azi A, ambapo tumeweza kuunganisha wateja wapya 42 ambao walikuwa hawajawahi kuwa kabisa na maji na sasa wananufaika na mradi huu mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Alituwezesha na sasa sisi tunatekeleza uwekezaji wake kwa kuwahudumia wananchi wetu wote kupata huduma ya maji.
Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Damas Ndumbaro amewataka wadau wa siasa kutoa kipaumbele kwa sheria na utaratibu katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. Amesema wanasiasa wengi wamejisahau wakiamini wanaweza kufanya chochote wanachokitaka ikiwemo kuvunja sheria na bado wakabaki huru. Daktari Ndumbaro aliyesema hayo leo jijini Dodoma kwenye hafla ya makabidhiano ya magari 16 kwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka yatakayotumika katika ofisi za wilaya.
Sasa hivi mchakato wa uchaguzi umeanza. Ndani ya vyama vya siasa tumeshaanza kuchukua fomu na kusukumana sukumana ndani ya vyama vya siasa, na hatimaye Tume Huru ya Uchaguzi ambayo nyinyi ni jirani zenu hapa itatangaza mchakato mzima na ratiba ya uchaguzi mkuu. Wadau wengi wa siasa huwa wanajisahau kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Wanaamini ni kipindi ambacho unaweza kufanya chochote kile, ukavunja sheria unavyotaka na bado ukabakia kuwa huru. Niwasisitize NPS, kipindi cha kampeni za uchaguzi sheria za nchi haziendi likizo. Kipindi cha kampeni za uchaguzi sheria za nchi haziendi likizo, zinafanya kazi kama kawaida. Tekelezeni wajibu wenu pasipo kumwangalia mtu usoni. Kama ni kiongozi wa chama cha siasa, awe wa CCM au chama kingine, amefanya vitendo vya uhalifu katika kipindi hiki, tekelezeni wajibu wenu. Polisi wakikamata, wakipeleleza, kuna ushahidi, pandisheni mahakamani ili mahakama ndipo iamue kwamba kuna hatia au hakuna hatia, kwa sababu ushahidi umeonyesha machafuko mengi yanatokea kipindi cha uchaguzi kwa sababu ya kufumbia macho mambo madogo madogo. Mtu anapanda jukwaani anamtukana mgombea mwenzake kama vile hana wazazi au ndugu, na mgombea mwenzake naye akiona yule hajachukuliwa hatua yoyote, anachukua vijana nao waende wakamtandike yule. Tayari amani inakuwa imetoweka. Na ili tusifikie hapo, atakaye kiuka sheria mara moja akamatwe, ili uchaguzi uwe kwa amani na nchi endelee kubaki kwa amani katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Watu 719 wanaoshutumiwa kuwa ni raia wa Burundi wamekamatwa mkoani Geita katika msako maalum wa jeshi la polisi lililofanywa mkoani humo katika kudhibiti uvukaji mipaka haramu usiofuata sheria za nchi. Jeshi la polisi limesema kuwa limefanya msako kwa miezi mitatu ndani ya mkoa huo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili.
Juzi tumekamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita ambao sasa hizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Ukichukulia mfano kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Kwa sasa ofisi ya uhamiaji mkoa wa Geita inafanya taratibu za kuwarejesha nchini kwao kwa maana ya Burundi raia hawa ambao wamekamatwa zaidi ya 100.
Natokea Burundi, Mshia, Cankuzo. Nilikuja 2025, nikija kama mtafutaji, nikija kama mtafuta maisha. Nifikia Mwatulole, nilikuwa najishughulisha na kazi ya kuuza mayai.
Nimekuja huku Geita kutafuta maisha, nikapitia njia za mkato Kakonko, ndio nikafika huku Geita, nikaanza kufanya kazi kwa bosi wangu. Nilikuwa nafanya kazi za siku naitwa 5,000.
Hapa naona dalili kama vile tunaenda nyumbani. Kwa namna hii naona tu ni fresh tu, kwa sababu kulisha ulikotoka au ama ulikozaliwa ni fresh, hakuna shida yoyote.
Kwa mkoa wa Geita idadi kubwa ni Warundi. Wapo Waganda sio vile, wapo Wanyarwanda sio vile, lakini Warundi wapo. Najua na sababu ya Warundi, asili ya Mrundi ni mchapakazi wanavyodai, na ni cheap labor. Sasa mkoa wa Geita wana kilimo, wana madini, wana kufuga, umeona, wana activities nyingi sana. Sasa wanawatumia sana Warundi.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko wa taarifa ya habari jioni ya leo Julai 16, 2025. Lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Mololo kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2, upasuaji wa mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Kwa yeyote yule atakayesikia taarifa hii amjuze na mwingine. Kwa niaba ya wale walioshiriki kuandaa matangazo haya jioni ya leo, ulikuwa nami Pendo Goto, nikutakie wakati mwema.